Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
E bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia BT2. Ni kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinakufuatilia mambo tofauti na badala yake kukusogezea karibu. Langu jina Pacha Pachizo.
Nami Pacha Rizo. Leo tunazungumzia bungeni bwana. Bungeni kumenoga, kuna tunamzungumzia yule mwanadada ambaye alikamatwa baadaye akatolewa ndani, Lulu. Hebu tuelezee kwa kina sakata hili ambalo la mpaka bungeni kuzungumziwa na Lulu.
E bwana, E bwana, sakata kubwa sana, na katika peji za mitandao na peji za udaku pia watu wametrend sana kumfuatilia Lulu, na Lulu amesema kuzungumziwa kwake bungeni ni faraja kwake, maana kuzungumziwa hivi ni kwake ni kuna mtia hamasa na najua kama baadhi ya siku kudadisiwa dadisiwa na kwa ni furaha kwake.
Kubwa sana. Furaha kwa viongozi zaidi, wanamzungumzia viongozi sasa baada ya kumzungumzia hawa ndugu waandishi na sasa mpaka viongozi sasa wanamzungumzia waandishi hawatoshelezi mpaka waheshimiwa wa nchi wanamzungumzia yeye. Hivi sakata hili limejiri lipi sasa kwa Lulu kuzungumziwa tena kwa mara ya pili mpaka bungeni?
Lulu bwana, kuhusiana na zile kesi za mauaji, Lulu na amezungumziwa kuhusiana na yeye kesi hizi, na badala yake na watu wakamtolea mfano yeye yule mbunge pale mwanamke yule kumtolea mfano yeye Sio kwa nia mbaya, lengo ni kuzungumza tu na kuweka mada, lakini pia Tulia Ackson amempa dakika chache kidogo na badala yake akamwambia kitu chengine pia, lakini badala yake pia tukaona pia katika huko bungeni kuna mambo mengi sana ametrend na watu wamefanya kwao, na comment nyingi sana zimejitokeza kupitia mtandao wa Instagram, Facebook na mitandao mingine kuhusiana na Lulu.
Sio kwa nia mbaya. Mitandao mingi.
Mitandao mingi sana kumwambia, mashabiki pia wamejitokeza pia kumwambia
Na comment nyingi sana.
Ajitetee, atetee na wenzake kwamba akamwambia usiwe na roho ya kwa nini, pia tetea na wenzako pia. Asante sana bwana. Langu jina Pacha Pachizo.
Nami Pacha Rizo.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.